My music is more about life and people. Binafsi nitafarijika zaidi kuona watu wakibadilisha mwenendo wa maisha kupitia wimbo huu. Nitafarijika sana kumuona kijana mwenzangu yote mtaani mwenye kipato kidogo akitumia wimbo huu kama wake up call na kumtazama Bakhresa kama mfano wa wazi na kuanza zikimbilia ndoto kubwa zaidi. Nitafarijika, hakuna kudharauliana. Tunaishi kwa heshima na usawa bila kujali hapa Instagram una followers wangapi. Maisha ya Bakhresa ni mfano kwa bora wa kuigwa, ingawa sio lazima kila tajiri aishi kama anavyoishi Bakhresa. Nimalize kwa kusema mzee Bakhresa kusikia wimbo huu haitokuwa ni jambo la ajabu kwake, sababu niliyoyasema yote anayofanya mafanikio niliyoyataja yote anayo, na bila shaka haya ni machache tu. Kama angetaka kuimbwa basi angemlipa hata Drake, maana uwezo huo bila shaka nao. Binafsi sina haja kabisa ya mzee Bakhresa kusikia wimbo huu, maana ningetaka hivyo basi ningefanya utaratibu wa kuitafuta familia yake, ndugu jamaa na marafiki, ili wimbo umfikie asikilize, kama lengo lilikuwa ni kumsifia. Kifupi, sina urafiki au ukaribu wowote na ndugu wa mzee Bakhresa. Lengo langu kubwa huu wimbo ukufike wewe maskini mwenzangu uliyenyanyasika na maskini mwenzako ambaye wanakuzidi kipato tu, upate nguvu na uamke tena. Wimbo huu kufikia wewe mwenye ndoto ndogo, uachane nayo, utafute kubwa zaidi. Mwisho, we thank God for the life of Big Boss Bakhresa. Pia wale mnaosema nimefanya tangazo la bure, ni wakati wa kuwakumbusha matajiri wengine wayafanye mema ya kumpendeza Mungu na binadamu ili wapate matangazo ya bure kama haya. Period. No one like Bakhresa. Link in my bio. Ebana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya msanii wa kizazi kipya, si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkahar, wengi tukimfahamu kama HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide. Huyu ndiye CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. Huu ni ujumbe ambao ameposti kupitia katika Instagram yake, na lengo la kuposti ujumbe huu ilikuwa ni kuweza kufikisha ujumbe kwa watu tofauti tofauti, na hisi umeweza kuona kile kitu ambacho HARMONIZE kama HARMONIZE ameweza kukiandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamane nacho ni kwamba baada ya HARMONIZE kuwa amepost kupitia katika Instagram yake, comments nyingi zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, wengi wakipenda kumuita Bakhresa. Ameweza kuandika ujumbe mrefu ambao nimekusogeza nao this time around, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colored. Na kwamba talishajiunga na sisi na yale mafuta metote makali ambayo unastahili utakuwa ukiweza kuya access hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, baada ya HARMONIZE kuwa ameandika ujumbe mrefu hivyo kama ambavyo nimekusogeza nao hapo awali, watu wengi wameweza kupita kwenye comment na kuweza kudropisha comment zao kwenye comment section. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba comment nyingi zilikuwa ni positive na comment nyingine negative pia zilikuwepo kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, wengi wakipenda kumuita Bakhresa na majina mengi kibao. Sasa nataka nikusogeze na baadhi ya comment, afu baadaye hivi tutakuja kurudi hapa hapa kwenye tinga namba 1, nazungumzia Elly Media kuweza kupiga mastofunga mastori yote makali ambayo yanafanya poa, ambayo yana trend, ambayo yanazidi kukiki sana ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa ambacho inabidi nikusana nacho this time around ni kwamba kabla sijaweza kwenda kwenye comment ambazo zilidropisha kwenye comment section ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, ni kwamba ngoma hii mpaka nazama mitamboni imekaa namba 5 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Lakini licha ya kukaa namba 5 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, bado imetazamwa na watu zaidi ya 300,000 katika mtandao wa YouTube. Imemaliza masaa 13 katika mtandao huo, lakini ina likes zaidi ya 8,000 huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima HARMONIZE ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3 na comments zaidi ya 3,800 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo. Sasa comments ambazo ziliruka kupitia kwenye post ya mtu mzima Harmonize, ambayo wengi wameweza kunambana kusema kwamba huenda amemlenga Diamond Platnumz Gang sio zee. Ni comment official DSQ TZ ambaye amesema kama upo online, sitaweza kusoma comment hii. Huyu kasema kuna kitu kimemkuta Nchumali, hebu ngoja kwanza nicheke. Huyu mwingine akasema kwa wanaopenda memes tembelea kwenye page yangu. Huyu mwingine akasema sijamaliza kusoma. Huyu mwingine akasema una pressure wewe. Huyu mwingine akasema utakufa na pressure. Huyu mwingine akasema msiba sio lazima kufiwa. Huyu mwingine akasema hamna jipya. Huyu mwingine akasema ndo uiandikie barua, sio bora ungesifia wakulima wa korosho Mtwara, tungejua una msaada. Huyu mwingine akasema kaka unajielezea mpaka basi. Huyu mwingine akasema pambana, tuko nyuma yako. Huyu mwingine akasema nani kakwambia Bakhresa anasikilizaga nyimbo? Wewe kuwa mkweli bwana, unachokitaka kutoka kwa Bakhresa. Kaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwa kupitia kuvuta sitaweza kusoma comment hiyo. Akasema mbona unajieleza sana bro. Huyu mwingine akasema kwa kujieleza ujambo. Akasema maskini unatia huruma kweli, wacha mashindano na utafanikiwa. Huyu kaweka emoji za fire. Akasema unaongea pumba sana, atoa ngoma basi. Huyu mwingine akasema sentences nyingi afu hamna. Na huyu mwingine akasema kwa hiyo kaswida ulioimba tutabadilika tu. Huyu mwingine kaweka emoji za love. Hizo ni comment ambazo zimedropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim, baadaye kuwa ameelezea kile kitu ambacho kimetokea. Tunafahamu baada ya Harmonize kuwa amerelease ngoma hii siku ya jana, yamekuwepo maneno mengi, maneno baadhi yakiwa anadai kwamba anatafuta kufanya matangazo ya bure, maneno mengine yakiwa anaweza kwenda mbali kwa mtu ambaye aliweza kukomenti hicho cha kwamba anafanya tangazo la bure alikuwa ni Ambaruti. Lakini pia Harmonize naona kwenye hiyo waraka ambao ameuandika ameweza kumgusia pia kwamba ni wakati mwingine kuwaombea matajiri wafanye vizuri na wenyewe waweze kupata matangazo ya bure kama yeye ambavyo ameweza kufanya. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya wasanii wabunifu ambao wamekuwa wakileta vitu vya tofauti ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwa inspire watu wengi kutokana kwamba ni watu maarufu ambao wanafuatiliwa na watu wengi. Hasa kikubwa ambacho nakitegemea, tunategemea kwamba huenda hii ngoma itaweza kwenda viral sana, na endapo ikimfikia Bakhresa huenda ataweza kusikia kilio cha Harmonize na kuweza kumpa tangazo au kuweza kumfanya awe brand ambassador wa vitu vyake vingi. Tunajua Bakhresa amekuwa na mali zake nyingi ambazo bila shaka zinahitaji kuwa branded, zinahitaji kutangazwa. Ukiangalia na Hotel Verde ambayo iko Zanzibar, ana boti zake ambazo zinaenda Zanzibar, ana viwanda vyake vya kutengeneza vya.
My music is more about life and people. Binafsi nitafarijika zaidi kuona watu wakibadilisha mwenendo wa maisha kupitia wimbo huu. Nitafarijika sana kumuona kijana mwenzangu yote mtaani mwenye kipato.